La mbolea. Endeleeni na kilimo. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo mazuri sana kuhusu mbolea. Wizara imeratibu vizuri mno. Mwaka huu tulichofanya ni mabadiliko ya namna ya kupata mbolea. Miaka yote tulikuwa tunaleta tu kwenye maduka yanauzwa. Tulikuwa tuna tatizo, watu wanabeba mbolea wanapeleka nchi jirani, wakulima wenyewe wanakosa mbolea. Sisi tunaamini kwenye serikali kwamba mkoa wa Katavi ndio ghala kubwa nchini la chakula, na nyie wote mnalima. Kwa mwaka huu tulisema wale wakulima kutoka kwenye ngazi ya vijiji wajisajili na mahitaji yao, na watendaji wa vijiji wasimamie hiyo hatua iende mpaka halmashauri. Tuwe na daftari tujue kijiji A kina wakulima wangapi na mahitaji kiasi gani. Tumeshafanya mahesabu mpaka mwisho. Mkoa huu mahitaji ya mbolea ni tani 4956. Tayari tumeleta tani 3977. Na mkoa huu kwa kipaumbele chake, kama ambavyo alituagiza Mheshimiwa Samia rais wetu, ni kwamba lazima tuwe na mawakala wengi wawafikie wakulima wahali walipo. Mkoa wenu una mawakala 10 na wote wamepata migao ya mbolea. Tunapishana malori hapa asubuhi yanaelekea Katavi. Nimemwambia mkuu wa mkoa akutane na mawakala wote wa mkoa huu, kwanza wahakikishie wasiwe na shida juu ya malipo yao. Pesa ipo. Dr. Samia Suluhu Hassan ametenga na ametoa bilioni 150 kwa ajili ya kuwalipa mawakala ili wapeleke mbolea vijijini kwenu. Na kwa maana hiyo mawakala sasa tumeanza kuona wanaishia tu pale Mpanda mjini. Nimesema hili halikubaliki. Na ndio sasa nimemwagiza mkuu wa mkoa akae na mawakala walete mbolea zile kwenye wilaya, wapeleke Tanganyika, wapeleke Mlele, walete huku Mpimbwe, wapeleke na mahali pengine, watu wapeleke vijijini ili wakulima wanaweza kuzinunua huko huko badala ya kununua makao makuu ya wilaya. Haya ndio ambayo nimeagiza. Kwa hiyo mkuu wa mkoa simamia, mkuu wa wilaya simamia, na muite kikao cha pamoja wakuu wa wilaya wote chini ya mkuu wa mkoa, mkae na mawakala wote ili mjue lini mbolea inafika na nyie mpate fursa ya kuambia wananchi mbolea inakuja lini. Hili ni jambo muhimu sana.